Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe tena kwa channel yangu Dr. Wilson Swahili Channel. Majina yangu ni Dr. Wilson Tayo na ninafurahi kwenu ninyi ambao mnatazama video zangu, wale mnatazama kutoka nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali hapa East Africa, nchi ya Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi. Naona mnanitumia mameseji kweli kweli kutoka Marekani, Zambia kule watu wananitumia mpaka South Africa. Hii channel naona wengi, hata wengine kutoka Marekani, hapa Ulaya. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu watu wengi walio katika hii channel wamegawanyika katika nchi mbalimbali. Moyo wangu nampa Mungu tukufu na nasema asante kwa kuchagua kuangalia video zangu, hata kama mnaangalia kwa uchache, kwa sababu ninaona subscription inaendelea kuongezeka, lakini kutazama video naona mnatazama kwa uchache, mnatazama kwa uchache mno. Naomba Mungu awajalie tena hiyo video umeangalia uweze kurushia mwingine pia, angalie hiyo channel, mshuhudie mwingine pia aone mazuri yako katika hiyo channel. Kuna kitu kitafanyika kwa maisha ya mtu ambacho wewe ndio ulichangia kumwonyesha, na kile kitu kikawa suluhisho. Juzi niliwapatia episode ambao vijana wangu wameicheza hapo nje kuhusiana kijana aliyesumbuka, lakini unapata kwamba inaonyesha kuelekezwa kwenye alielekezwa alipata suluhisho. Na ndio maana ni vizuri wewe ambao unatazama video zangu, wewe ambao unazipenda, mtazamaji wangu na msikilizaji sugu wa channel hii, na kupongeza, weka subscription kwa mtu ambaye ni mgeni, msaidie aweze kujiunga nasi pia, angalie kila wakati, hautajuta kwa kujifundisha mawili matatu katika channel hii. Leo nataka kuongea na jinsi ya kutafuta mbinu za kufaulu kutokana na madhara yanayokuja na pesa, mambo yanayosababishwa tunakosa pesa, tunakuwa watu ambao tunakosa hata usingizi, unahangaika, wapinduka huku na kule, hujui utafanya nini, hauna jibu. Umejaribu kupigia watu simu hawachukui, watu walikudanganya atakopesha, hawakukopesha. Madeni yamejaa katika vituo mbalimbali, vinakopesha, vinakutafuta, mabenki zinakutafuta, vyama vya wamama vinakutafuta. Umekopa mpaka hujui utafanya namna gani. Umepoteza afya, umepoteza usingizi, haujui utafanya namna gani. Wewe unamuomba Mungu. Channel hii inakuja kwako kwa sababu ya maombi yako. Maombi yenye unaomba imekufikisha uangalie video hizi. Naitwa Daktari Wilson Tayo, naongea nanyi kutoka hapa Mombasa, Kenya, na ninaamini mtasaidika. Naongea habari za kutumia jani la miujiza. Jani la muujiza, nataka kufundisha wengine wenu hamjui jani la muujiza linakaa namna gani. Wacha nikuonyeshe jani la muujiza vile linakaa, na Mungu atakusaidia. Jani la muujiza linakaa namna hii, linakaa vile ile lilivyo. Walio na mmea huu katika nyumba zenu basi ama boma zenu, mumefaidika pakubwa. Mmea huu una mambo mengi unaweza fanya nayo na yakawa ya faida kubwa katika maisha yako. Jambo la pili ni kujua jinsi ya kuitumia ili kusababisha mambo haya yaweze kutendeka. Kama watakuita kwamba ni uchawi unatumia, wacha iitwe jina lolote, bora imefanya mema kwako na haina madhara kwa mtu yeyote. Na itampa Mungu tukufu kwa sababu mimea humshangilia Mungu kila siku. Upepo unapopunga, matawi yanapiga namna hii, huwezi jua ni wimbo gani unaimbwa, lakini sifa zote zaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Jambo utafanya na tawi moja hili, amka asubuhi na mapema.
Usizungumze na mtu yeyote, zungumza na Mungu. Ukishamaliza kuzungumza na Mungu, nenda tafuta sarafu, pesa ile ya sarafu katika nchi yako. Ile sarafu yoyote utakayopata, iwe ni 20, iwe ni 10, iwe ni 5, tafuta sarafu. Uende mpaka mahali ambapo huo mmea uko. Usichukue tawi lile jani hili, usitoe. Nenda hapo, alafu kaweke ile hela pale. Tumia lugha ya mama, zungumuza yale mambo ambayo unataka kuzungumuza, yale mambo ambayo unataka kutumia kwa hilo jani. Kabla haujalichukua, hujalitunda, zungumuza pale. Mmea huu utakusaidia kwa maarifa ambayo nitakupatia. Mungu huko mbinguni aliyekupatia mmea huu kumea karibu na wewe, utakuwa umefunguliwa macho kujua jinsi ya kufanya na mmea huu kupitia kwa maombi utakaoomba. Bwana Mungu atakupatia haja ya moyo wako. Anasema katika neno lako, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Hakusema mkiomba lile sitafanya, mkiomba hiki nitafanya. Anasema mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Ila ni uombe kulingana na sheria na maadili yaliyowekwa na huo ufalme wa Mungu, na utapata. Kisha omba, chukua lile jani moja tu peke yake ndio utahitaji. Uende mpaka mahali unarudi nalo, kama ni nyumbani, kama ni kazini, ofisini, popote unaenda, chukua jani moja peke yake kama hili. Alafu tafute mbegu ile ya alligator. Kuna wale ambao hamjui alligator inakaa namna gani. Wacha nikuonyeshe tunda la alligator. Sijui mnaita ni tunda kwa Kiswahili ama linaitwaje hili? Hii mnaitaje? Watanzania mniambie nyinyi ndugu zangu, ndio nawategemea sana kunifunza Kiswahili. Sasa kwa Kizungu tunaita the pond of alligator pepper. Sasa na unajua sijui kama sasa ni tunda ama mnahitaji. Hili linaitwaje? Mbogo. Aha. Naona kuna mtu aniambia pale na mimi sijui. Sasa hizo ishara siwezi elewa. Niambie inaitwaje niwapatie hawa. Kifufu. Ati inaitwa kifufu. Basi ninyi mtaniambia kama huyo dada ameniambia kweli ati kifufu. Basi ili mnataka utahitaji, inafanana namna hii. Wengi mmeiulizia, wale mmeniuliza mnataka hilo tunda, inafanya namna hii. Chukua mbegu moja peke yake, mbegu moja peke yake ndio utahitaji. Hiyo mbegu moja utachukua, alafu ukishatoa pale uweke juu ya jani hili, weka hapa juu, alafu omba mbele za Mungu wako yale mambo unataka. Geuka upande wa mkono wa kulia, omba Mungu yale mambo unataka. Nenda mkono ule mwingine, geuka, omba yale mambo unataka, alafu na huko nyuma uongee yale mambo unataka. Baada ya hapo sasa kunja pamoja, alafu uweke kwa kinywa chako, uanze kutafuna. Ili jani halina madhara, ili jani maji yake hana madhara. Watu wanakunywa maji yake, watu wanakunywa juisi yake. Kwa hivyo utahitaji kunywa juisi yake, kula majani haya. Alafu kile kinahitajika ni ile mbegu yenye umeweka hapa ichangamana yale maji kwa kinywa chako. Then yale majani yakibaki uteme, usimeze, uteme. Ukishatema, shukuru Mungu wako kwa siku, kwa masaa 48 kuna kitu kitatendeka kuhusiana na hali yako ya pesa. Kuna kitu cha maana, kitu cha baraka kitatokea. Aidha utapigiwa simu, aidha mtu atakupatia kazi, aidha mlango fulani utafunguka utakao kuondoa katika hizo hofu, hiyo worries, hiyo matatizo ambayo umekuwa nayo. Yuko Mungu atakayefanya kitu katika jambo hilo. Asante kwa kuangalia video yangu. Kunanyesha mvua zaidi, naamini kwamba sauti yangu inakufikia, lakini uamini Mungu kwamba vile umeomba hivyo umepokea, na kwa masaa 48 utapata simu, SMS, message, alert, namna hiyo namna hiyo. Wingo, yani dirisha litafunguka, mlango utafunguka na geti kubwa itafunguka. Asante kwa kutazama video zangu. Nitakuja kwenu na sehemu ya pili ya fundisho ili kwa ndani uweze kuelewa. Mungu akubariki. Tukutane kwa hiyo video ya pili inayofuata. Sikiliza, sikiliza. Waona ili jani, kuna mambo mengi nitakuja kufundisha wewe jinsi ya kutatua mambo haya, masuala ya kibiashara hapa, changamoto za kibiashara, changamoto za ndoa, matatizo ya kijamii, mambo ya familia, problems of the families, mambo ya magonjwa yasiyo na tiba, matatizo hayo yote ya magonjwa na laana zote za kila aina. Kuna mambo mengi ambayo nitakufunza ukiwa na matawi haya, ukiwa na majani haya, vile utaweza kufanya. Kwa sasa wacha niachie hapo, tukutane kwa video ya pili. Asante.